Sasa uelekezi, yani sisi tunachokiomba, shida bei elekezi wala sio shida, ipatikane, lakini kule inapopatikana inapatikanaje? Kwa sababu kwa mfano kiwandani kuwa kuna ugarantii wa kuweza kupata huo uelekezi.
Sina uhakika mzuri, lakini zaidi ya wiki 3 nyuma.
Hebu tuambie changamoto ilikuwa ni nini maana?
Sina uhakika wapi tatizo liko wapi. Maana sisi sio madistributor. Tunachukua tu kwa waagizaji wakubwa na si mifuko yako 10 mingapi unaweka unauza. Wakwambia hamna naye unasema hamna basi.
Mara mwisho kuoda mzigo wako ulikuwa lini?
Sina, ni zaidi ya wiki 3 nyuma.
Mimi naitwa Juma Abdalla, ni mkazi wa Ngamiani Kati. Uhaba wa sukari tunauona, lakini tunauona nyinyi kama serikali, mimi katika fikra zangu mna uono wa mbali sana. Ili swala la sukari, mnajua wazalishaji wote wa sukari Tanzania wana hifadhi kiasi gani kwenye magodauni yao, na hao wafanyabiashara hawa wananunua huko huko, kwa sababu hamna mfanyabiashara anaoagiza sukari kutoka nje. Sasa mbona mmechelewa kulifanyia kazi?
Tengeneza matarajio, inaitwa projection, ya kwamba sukari itazalishwa kiasi gani na sukari kiasi gani itatakiwa kwenda sokoni. Sawa? Inapotokea kuna upungufu, serikali inachukua hatua mapema kwa kuhakikisha kwamba lile gap au ule upungufu unafidiwa na sukari kutoka nje, na wanapewa vibali wenye viwanda, sio mtu mmoja mmoja, wenye viwanda, ili kufidia lile gap. Sawa sawa, eh? Kwa taarifa rasmi kutoka kwa Wizara ya Kilimo, hakuna upungufu wa sukari. Nini maana yake? Kuna wafanyabiashara wasio waaminifu wamelitengeneza tatizo hilo, kwa sababu kweli kulikuwa na changamoto ya El Nino na kadhalika, lakini serikali ilishaiona na ikaagiza sukari kuhakikisha kwamba hilo gap linafanyaje, linakuwa linazibwa. Kwa hiyo mimi tu ninachotaka kusema ni kwamba ninyi kama wananchi mtupe ushirikiano sisi kama serikali. Pale inapoonekana sukari inauzwa juu ya bei elekezi, tuambizeni ili tuchukue hatua. Na kadri siku zinavyokwenda sukari nyingine zaidi zaidi inakuja. Nimeongea leo asubuhi na katibu wa Wizara ya Kilimo, katibu mkuu amenihakikishia kwamba kuna mzigo mwingine tena unafanyaje, unaingia pale bandarini. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi, ni tatizo limetengenezwa, na kwa sababu ni tatizo limetengenezwa ni lazima tulichukulie hatua, na ndio maana tumetoka mimi na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama tumeingia mtaani. Sisi tuna taarifa nyingi sana kuliko ambazo nyinyi wananchi mnazo, na mtasikia kuna watu tutawafinya kidogo, watapiga kelele, lakini pote pote tunachotaka mwananchi wa Tanzania asikandamizwe.
Mheshimiwa, umezungumza kwamba kwa wauzaji wa jumla na wa rejareja umetoa maelekezo leo, ila kuna watu wamenunua sukari asubuhi kwa bei iliyopo sasa hivi jana, na wanaenda kuuza kwa bei ya rejareja madukani. Hawa nao waendelee kuuza kwa bei ya 3200 wakati leo wamenunua kwa bei ambayo iko juu sana leo hii. Unalisemeaje hilo kwa wauzaji wa rejareja sasa?
Ndio nasemaje, kama umeuziwa bei juu ya ile bei elekezi, toa taarifa kwa mamlaka za serikali, wapi ulipouziwa, tutachukua hatua. Hiyo ni dhulma kama dhulma nyingine yoyote. Tumeelewana? Bei elekezi ya serikali iliyotolewa haina hiari ya kufuatwa, ni lazima ifuatwe. Sio swala la mjadala kwamba tunajadiliana, ni swala la lazima kwamba kama unafanya ya biashara ya jumla, kilo moja ya sukari inatakiwa kuwa kati ya 2600 mpaka 2900. Kama unafanya rejareja ni kati ya 2700 mpaka 3200. Kwa hiyo haina mjadala. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunatambua wako wafanyabiashara wasio waaminifu wametengeneza crisis kwamba kuna upungufu wa sukari. Upungufu wa sukari, serikali ishachukua hatua za kuleta sukari ya ziada kufidia lile gap. Kwa hatuna sababu ya kumuuzia mwananchi sukari 4500 wala huna sababu ya kumuuzia mwananchi sukari 4000. Sisi kama serikali ya mkoa tutachukua hatua, lakini pia nichukue nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Tanga kufanya hili zoezi ambalo tumelifanya la kupita duka kwa duka, soko kwa soko, kuhakikisha kwamba bei anayouziwa mwananchi inaendana na bei elekezi. Lakini jingine ambalo nataka niseme, wananchi ambao watauziwa nje ya bei elekezi ni muhimu kutoa taarifa kwa vyombo vya serikali au mamlaka za serikali zilizo karibu ili tuweze kuchukua hatua. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kusisitiza kwamba itaendelea kuwasimamia walaji, lakini wakati huo pia itaendelea kuwalinda wafanyabiashara wafanye biashara zao kwa kupata faida iliyo ya haki na sio ile super profit. Kwa hiyo watu wasije wakatengeneza hiyo forces of demand and supply, kwa maana uhitaji na supply ambayo ni abusive, yani watu wanatengeneza ili kutengeneza taharuki katika jamii. Tunataka hiyo forces of demand and supply iwe ni automatic na isiwe ambayo imekuwa forced na wafanyabiashara wasio waaminifu. Kwa tutaendelea kuchukua hatua, tutaendelea kupita kwenye magodown, ma warehouse, wale.